Mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika, tupo nje sasa ya uwanja wa Kigali Pele Stadium. Niko na shabiki hapa. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Umeenjoy?
Ah, kama kawa brother.
Mbona unaonekana kinyonge hivi?
Ah, sio kinyonge mzee.
Sio kinyonge.
Yaani shida ni kwamba vitu ambavyo tutegemea kukutana navyo Rwanda, tumekutana navyo vitu zaidi. Tulitegemea kwamba kwa sababu El Merreikh hapa alichagua kama ndio uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tulihisi kwamba sitakuwa wanyonge. Lakini atmosphere ambayo tumekutana nayo hapo, wa Rwanda wametupokea vizuri toka juzi. Kuna watu walikuwa na wiki moja nyuma wako hapa, lakini sisi ndo tumeonekana tuko wenyeji. Wao walikuwa ni wachache zaidi yetu sisi. Kwa hiyo yani that atmosphere imetufeel kwamba tuko kama Dar es Salaam.
Kitu gani ambacho umeenjoy zaidi ukiachana na zile dakika 90 za uwanjani?
Ukiachana dakika 90 za uwanjani, kwanza mazingira, namna ambavyo Wanyarwanda wametupokea sisi, ukizingatia kwamba klabu yetu ina historia ya kuwa na one of the Rwandan legend Haruna Hakizimana Niyonzima Fazil amecheza katika timu yetu. Kwa hiyo hicho kitu tu kimetufanya kama sisi watu wa Yanga Afrika tumejifeel kama hapa tuko nyumbani. Lakini ukiachana na issue ya Niyonzima, issue ya Patrick Sibomana Papi PS Mashine amecheza katika timu yetu, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo klabu yetu imekuwa katika mabadiliko tofauti tofauti ndani ya miaka miwili mitatu. Klabu yetu imekuwa ikitransfer katika mabadiliko ya nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja imeturahisishia kwa Wanyarwanda, tumejihisi kama vile tuko nyumbani, kwa namna ya kwamba kile kitendo cha kumaliza kufika hatua ya fainali katika Africa, I mean CAF Confederation last season imetufanya kama tujihisi kwamba hapa tuko nyumbani. Kwa hiyo tumeenjoy kwa kweli.
Shukrani sana.
Nashukuru sana my brother.
Niambie mwanangu.
Salama kama.
Mbona kama umepoza hivi?
Sijapooza, hii ni furaha mpaka saizi sauti ni kama vile nataka kukwama, lakini kwa goli mbili nilizopata sauti lazima irudi.
Kwa hiyo tunarudi leo leo tunalala.
Hapa mimi nahisi turudi hata Jumapili ijayo.
Yesu umeoa?
Kuoa nimeoa ndio, lakini sasa si ruhusa nimeomba? Ruhusa nimeomba. Kwa hiyo mimi ninachoomba sasa hivi, leo tunalala, tunafurahi, tunashangilia, kesho asubuhi tunaanza safari ya kuondoka.
Bwana Mr. Kuku, kwa upande wenu katika dakika 90 mashabiki, kitu gani hasa mmewafundisha na Rwanda?
Tulichowafundisha cha kwanza ni kupenda mpira na kupenda timu zao. Laiti tungekuwa tupendi timu zetu, ina maana sisi tusingejazana hapa kwa wingi. Na wao wajifunze kupenda timu zao za kwanza za nyumbani, kisha ndo zinafuata za ugenini. Kwa sababu wao inaonekana kwenye timu zao za nyumbani kidogo wapo chini kwenye kushangilia. Lakini wao kupitia sisi watakuwa wamejifunza. Tumeweza kutoka nje ya nchi hadi tumefika hapa. Kutoka Tanzania hadi kufika hapa sio jambo dogo. Watu tumetumia usafiri wa barabara ni kilomita nyingi kufika hapa kwa ajili ya kufuata mpira. Kingine, mpira pia unaletwa na matokeo mazuri. Timu zao wakizisupport na hao watakuwa na matokeo mazuri kama sisi tunavyoisupport Yanga. Tunalipa wanachama kadi, tunanunua jezi original, tunaingia uwanjani. Leo hii kadi yangu mimi ya wanachama ndio unamuona Max yuko pale. Kadi yangu mimi ya wanachama unamuona Azizi ameendelea kubaki pale. Kununua kwangu jezi original ndio unamuona Pacome yuko pale. Kwa hiyo tunavyosupport sisi na wao ndio wanapata hamasa ya kucheza kama walichotuonyesha leo.
Shukrani sana.
Asante sana.